Dauda, kaka, habari yako?
Nzuri nzuri.
Pole sana kwa msiba.
Tushapoa wote kaka.
Labda kwa kifupi tu Digala, ungeweza kutuambia vile ambavyo ulikuwa ukifahamiana kwa ukaribu na marehemu Dida Shaibu?
Ah, no, ni mwenzetu kwenye tasnia, kwa hiyo ni mtu ambaye tulikupo naye tunafanya kazi pamoja. Ni pigo kubwa kwetu sisi sote.
Na hii kwa sisi ambao tumebaki, labda tunajifunza nini? Tumeona kwenye mitandao ya kijamii marehemu Dida akiwa amepostiwa kila na mtu kwenye mtandao.
Muhimu kwenye uhai wetu kama ambavyo tunakumbushwa na maimamu, mashekh, ni kufanya mambo mema tu, hakuna kitu kingine. Ukifanya jambo jema especially ambacho kinagusa jamii, watu wengi, watu wataguswa tu na jambo lako litakalotokea. Kwa hiyo mwenzetu alikuwa ni sio tu mtangazaji, alikuwa pia anashiriki kwenye mambo mengi ya watu, mambo ya kijamii, na alikuwa ni mtu anayejitoa kwa ajili ya watu wengine. Nafikiri ndio maana watu wengi sana wameguswa na msiba wake.
Labda neno lako Digala kwenye msiba huu, wakati tunakaribia kwenda kumpumzisha mwenzetu.
Tumwombee Mwenyezi Mungu ampokee, ampumzishe katika sehemu ya milele, na sisi ambao tunabaki tuendelee kuenzi yale mengi bora aliyoyafanya, na mimi natafurahi huko atakapokuwa.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.